Hello guys, karibu kwenye MG Edition kwa mara nyingine tena. Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kuweka YouTube thumbnail. Kama wewe ni mpya kwenye channel yangu, consider kusubscribe, kulike ama kucomment. Katika video iliyopita tulijifunza nini maana ya YouTube thumbnail. Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kuweka YouTube thumbnail. Ili uweze kuweka YouTube thumbnail, ni lazima uwe na apps mbalimbali zitakazokusaidia kuweka YouTube thumbnail. Unaweza ukatumia PicsArt, PixelLab ama unaweza ukatumia Thumbnail Maker. Zote hizi utazidownload kutoka Play Store. Okay. Baada ya kuzidownload hizi apps, utajifunza namna ya kuweka YouTube thumbnail kupitia hizi apps au namna ya kutengeneza YouTube thumbnail kwa kupitia hizi apps. Ukishamaliza utazisave kwenye simu yako. Baada ya kuzisave, hakikisha kuwa una YouTube Studio kwenye simu yako ili YouTube Studio ikuelekeze au ikuonyeshe sehemu ya kuweka custom thumbnail. Okay, ngoja tuingie YouTube Studio. Ukishaingia YouTube Studio, utaiona dashboard yako kama Okay, ukishaingia kwenye dashboard yako kama hivyo, utachagua video. Mimi nichague video yangu hapa moja. Ukishachagua video, utabonyeza kwenye kipenseli hapo juu. Ukishabonyeza, utachagua kipenseli tena mara nyingine. Then utaona sehemu imeandikwa download thumbnail au change thumbnail. Kama umeshaweka thumbnail, unaweza ukachange. Kama hujaweka, uta download thumbnail, then thumbnail yako itakuwa imeshajiweka. Ngoja mimi nichague thumbnail nyingine. Ukishachagua kama hivyo, utabonyeza select, alafu nita save. Okay guys, ukisha save thumbnail yako itakuwa imeshaenda YouTube moja kwa moja, na hapo utakuwa umeshaweka YouTube thumbnail. Thank you, consider kusubscribe, pia consider kuangalia video ijayo. Thank you, bye.